Ndugu waandishi wa habari, kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.1. Jumla ya wanafunzi 680,574 kati ya wanafunzi 796,825 wenye matokeo sawa na asilimia 85.41 wamefaulu na hivyo wamepata fursa ya kuendelea na kidato cha tatu kwa mwaka huu 2025. Kati yao wasichana 367,457 sawa na asilimia 54 na wavulana 313,117 sawa na asilimia 46. Watahiniwa kujitegemea waliofaulu na kupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha 4 ni 4205 ambao ni asilimia 56 ya wale waliofanya upimaji huu. Kuhusu ubora wa ufaulu, jumla ya watahiniwa 239,707 sawa na asilimia 30.08 wamepata division 1, 2 na 3. Hivyo pamoja na ufaulu wa jumla kuimarika kwa asilimia 0.1, ubora wa ufaulu nao umepanda kwa asilimia 2.35. Takwimu hizi zinaashiria kuwa juhudi zaidi za ufundishaji na ujifunzaji zinatakiwa kuongezwa ili kuinua kiwango cha ubora wa ufaulu. Kuhusu ufaulu kishule, idadi ya shule katika makundi ya umahiri inaonyesha kuwa kati ya shule zote 5900 zenye matokeo ya kidato cha pili, shule 5873 sawa na asilimia 99.54 zimepata wastani wa daraja A mpaka D. Shule zilizofaulu kwa kupata daraja A zimeongezeka na kufikia 155 kutoka shule 96 za mwaka 2023. Kuhusu ufaulu kwa wanafunzi kimasomo, kwa masomo ya sayansi ya jamii, ufaulu wa masomo ya history na geography ni wa wastani, ambapo katika somo la history ni asilimia 56.37 na somo la geography ni asilimia 58.51. Aidha, ufaulu wa somo la civics umeshuka kutoka asilimia 48.27 ya mwaka 2023 hadi 33.24 ya mwaka 2024. Ikumbukwe kuwa ufaulu wa somo hili ulikuwa asilimia 31 mwaka 2022. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 91.74. Kwa upande wa somo la English language, ufaulu umeimarika kwa asilimia 6.31 na kufikia asilimia 74.58 kwa mwaka 2024 kutoka 68.27 ya mwaka 2023. Ikumbukwe pia kuwa mwaka 2022 somo la English language liliimarika kwa asilimia 8. Hivyo kwa miaka miwili mfululizo somo hili limeimarika kwa zaidi ya asilimia 14. Ufaulu kwa masomo mengine ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Chinese language ni asilimia 90.82, somo la French language limeimarika na kufikia asilimia 69 kutoka 55 ya mwaka 2023, na somo la Arabic language limefikia asilimia 51 kutoka 48 ya mwaka 2023. Kwa upande wa masomo ya sayansi asili, hisabati na teknolojia, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya Engineering Science, Information and Computer Studies, Additional Mathematics na Home Economics uko juu ya wastani kati ya asilimia 51 hadi asilimia 85. Masomo ya Basic Mathematics, Physics, Chemistry, Agriculture na Biology yana ufaulu ulio chini ya wastani kati ya asilimia 18.85 hadi 47. Hata hivyo, pamoja na kuwa chini ya wastani, ufaulu wa physics kwa mwaka 2024 umeimarika kwa asilimia 4.23 na kwa mwaka 2023 ufaulu wa somo la physics ulipanda kwa asilimia 0.85. Hali kadhalika ufaulu wa somo la chemistry umeimarika kwa asilimia 6.13 kwa mwaka 2024. Kwa masomo haya ya sayansi bado yako chini ya wastani, pamoja na kwamba yanaimarika taratibu kila mwaka. Kuhusu ufaulu wa masomo ya biashara, yani commerce na bookkeeping, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la bookkeeping umeendelea kuwa ni wa wastani, ambapo kwa mwaka 2024 ni asilimia 51.54. Ufaulu wa somo la commerce umeshuka kutoka 50.28 asilimia ya mwaka 2023 hadi asilimia 43.77 ya mwaka 2024. Kwa upande wa masomo ya utamaduni, sanaa na michezo, ufaulu wa masomo ya fine art na music umeendelea kuwa mzuri kwa mwaka 2024 kama ilivyokuwa mwaka 2023. Somo la theater art limeimarika kutoka asilimia 48.95 hadi 71.35 kwa mwaka 2024. Kwa upande wa somo la physical education ufaulu wake ni asilimia 25.24, ambapo kimsingi somo hili limeendelea kuwa chini ya wastani kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Kuhusu masomo ya ufundi, takwimu zinaonyesha kuwa masomo yote yana ufaulu juu ya wastani.
Somo lenye ufaulu wa juu zaidi ni Building Construction ambapo ufaulu wake ni asilimia 84.79, likifuatiwa na somo la Electrical Engineering lenye ufaulu wa asilimia 84.79. Aidha, somo lenye ufaulu wa chini kabisa ni Woodwork and Painting Engineering lenye ufaulu wa asilimia 59.20. Masomo ya dini, Bible Knowledge na elimu ya dini ya Kiislamu nayo ufaulu wake ni mzuri kama ilivyokuwa mwaka 22 na mwaka 2023.